Wa Mbalizi. Serikali kupitia Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mkoani Mbeya inatekeleza mradi wa ujenzi wa chujio na upanuzi wa mtambo wa maji ili kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi wa vijiji vya Mbalizi. Hatua hii kabla ya kukamilika kwa mradi imeanza kuleta matokeo chanya ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi kwa saa 24.
Ameshamtua mama ndo kichwani, tunachota maji tunaingiza ndani, tunachota maji tunaenda kupikia pale, yani tuna raha. Kwa mfano kama mimi ukapiga deki chumba kile, ukapiga hiki, ukapiga kibanda na kufanyia biashara, maji ya kununua au ukachote mtoni. Sisi mtoni ni mbali, unavuka lami ndio unaingia mtoni kuchota maji, lakini sasa hivi yako maji kila siku, wala tuna tatizo. Yani maji haya tangia tulivyoanza kupata maji, kwa mfano kama mimi ni mpika chakula, napika supu ya makongoro, tunatumia maji mengi, hata hali ya kiuchumi imeenda juu zaidi kwa sababu ya maji yanatusaidia, tunafuga, sisi ni wafugaji na mifugo inatakiwa maji.
Baadhi ya taasisi za serikali zilizokuwa miongoni mwa waathirika wakubwa wa ukosefu wa maji, sasa kazi iendelee.
Ilikuwa kila tukifika asubuhi, badala ya kuanza kufanya kazi, tunaanza kwenda kushika ndoo, kwenda kutafuta maji kushoto na kulia. Kwa hiyo kwa kweli baada ya haya maji kutufikia, huduma hii kutufikia ya huu mradi wa Ilunga, tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Juma Aweso pamoja na idara yetu sasa Mbeya UWSA. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa kutufikishia huduma mlangoni.
Kazi ya upanuzi bado inaendelea. Mradi wa maji wenye lengo la kuzalisha lita milioni 10 ili kukidhi mahitaji ya maji kwa wakazi wa Mbalizi, Iwambi inaendelea kutekelezwa.
Lengo la mradi huu ni kuweza kuanza kuongeza uzalishaji maji. Tukiongeza uzalishaji maji, mradi huu unatarajia kuzalisha kiasi cha maji cha lita milioni 10 kwa siku na kuweza kuhudumia wananchi wa maeneo ya Mbalizi, Songwe, maeneo ya Iwambi na maeneo ya Itende. Chanzo hiki kinaongeza maji kiasi cha lita milioni 10 kwa siku. Kwa hiyo kuongezeka huku ni kwamba sasa kuna kupitia kwenye ile tanki sasa, kwa sababu maji yatakuwa yanaingia ya kutosha, ina maana hata ule muda wa kutoa huduma kwa wananchi utaongezeka. Lakini kupitia miradi hii miwili, mradi wa Shongo na mradi huu wa Ilunga ambayo imeweza kujengwa, kutekelezwa na Wizara ya Maji, ni kwamba sasa muda wa tunaita service hours inaongezeka na kufika wastani wa masaa 23 kwa siku.